Matumaini ya Arsenal kushinda taji la barani Ulaya yaligonga mwamba usiku wa jana baada ya kushindwa na Sporting Lisbon. Kocha wa klabu hiyo Mikel Arteta alieleza kuwa kushindwa kwao ni kama pigo kubwa kutokana na juhudi zao kukabiliwa na ushindani mkali. Arsenal walikuwa wa kwanza kufunga goli katika mchezo huo, ambapo goli hilo lilifungwa kupitia Granit Xhaka, lakini ushindi huo ukafutuliwa mbali na Pedro kutoka Sporting Lisbon baada ya kupiga shuti la mbali na hivyo kusawazisha goli hilo. Hatimaye mikwaju ya penalty iliamua mchezo huo, ambapo Sporting Lisbon walifanikiwa kuibuka washindi mara baada ya penalti ya Gabriel Martinelli kuokolewa. Kocha mkuu wa klabu hiyo Mikel Arteta alisema na nukuu, hatukushinda mechi za kutosha katika nafasi fulani, hatukudhibiti mpira vya kutosha, tulitoa mpira nje mara kwa mara, hali ambayo ilitengeneza mchezo wa wazi ambao hatukutaka kuucheza. Lazima tujitathmini kwa nini hatukucheza vizuri. Mechi yetu inayofuata dhidi ya Crystal Palace ni fainali. Tumekuwa tukisumbuliwa na changamoto ya majeraha kwa msimu mzima, lakini tulikabiliana nayo. Hatuwezi kukata tamaa, bado tuna kibarua kingine mbele yetu. Ni mechi 11 zimesalia sasa na tuna fainali dhidi ya Crystal Palace. Tunapaswa kurejea kwenye kinyang'anyiro hiki kwa kuweka umakini wote na hasa kuhakikisha ushindi. Kwa upande wa nahodha wa klabu hiyo Martin Odegaard, ambaye aliingia kama mchezaji wa akiba katika mechi hiyo katika muda wa ziada, alisema kuwa hawakucheza vyema na lengo lao hivi sasa linahamia kwenye ubingwa wa ligi kuu pekee. Odegaard alinukuliwa akisema kuwa lazima tukumbuke umekuwa msimu mzuri, ni pigo kubwa kuondolewa kwenye mashindano haya, lakini sasa tunatazamia ligi kuu. Hilo ndio tunaloweza kufanya hivi sasa. Tunashinda na kushindwa pamoja. Tunaposhinda kila mtu ana furaha, tunaposhindwa lazima tujipatie motisha. Hayo yalikuwa ni maneno ya nahodha wa klabu ya Arsenal Martin Odegaard. Hivyo kwa wewe kama mdau wa soka, unahisi klabu ya Arsenal itafanikiwa kutoa kombe la ligi kuu nchini England? Tuwekee komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.